Kuna siku nuru ya Mwenyezi Mungu itatukungia. Hivyo hivyo pia wewe Muislamu, matatizo ya dunia sikusumbue sana. Vumilia ukitarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na subra, na baada ya subra kuna faraja. Qur'an Mungu atuambia, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum masatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqulu rasulu walladhina ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Am hasibtum, azungumzia wale waliopigana jihadi. Hivi mnadhania nyinyi Waislamu kwamba mtaingia katika pepo bila kupata misukosuko? Haijawafikia nyinyi yale mambo ambayo kwamba wengine walikuwa wamefikia misuko misuko. Kuna watu masahaba walikuwa wamepoteza mabwana zao, wanawake wamebaki kuwa wajane, watoto wamewachwa kuwa ni mayatima. Ilifika paka wakati walikuwa wanauliza Mtume na wale walio pamoja, mata nasra, hii nusra ya Mwenyezi Mungu iko wapi?
Al Firdaus Media TV.
Alhamdulillah, alhamdulillahil hananil manan alladhi khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la al-ma'budu fi samawati wal ardhin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu bi annahu jaa bi kitabin kashamsi fi duhaha wa bi sunnatin kal qamari idha talaha wa man tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati layli idha yaghshaha. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil akhyar wa miftahi babil yasari sayyidina Muhammad al-Mukhtar. Ayuha nas, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun. Fallahu yaqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Wa idh najjaynakum wa idh farakna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Wa qala al-Imam Shafi'i rahimatullahi alayhi da'i al-ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al-qada'u fala tajza li hadithati al-layali fama li hawadithi dunya baqa'u. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa nafasi ya kukutana katika msikiti kwa ajili ya kukumbushana. Kuna wengi miongoni mwetu wangetaka sana wakati kama huu kujiunga na sisi, lakini labda pengine kuna wengine ni wagonjwa, wengine wako na udhuru mbalimbali. Kwa hivyo mimi na wewe kujikuta katika msikiti kwa ajili ya kutekeleza moja katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni kuamshana mema na kukataza maovu, yataka tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni wengi ambao kwamba wangetamani, lakini dharufu za hapa na pale, wengine wagonjwa, wengine wako hospitali, lakini siha zao haziweza kutukua kuwaruhusu kufika mahali kama hapa. Na hakuna kitu kizuri katika dunia cha thamani kuliko mtu kuwa na afya. Mshiri amezungumzia kuisifu afya akasema, al-afya tajun ala ruusil asiha. Kule kukuwa na uzima, kuwa na afya, ukawa unapumua pumzi yako safi, mwili wako una operate bila tabu yoyote, ni taji la ama ni kofia ya kifalme. Wewe ukiwa uko na afya yako, unapumua hewa yako, huna bili ya pumzi, huna bili ya maji wala damu, wewe umevaa tagi la kifalme ama umevaa crown kwa lugha nyingine. Lakini mwenye sheria anasema huyu aliyeivaa hiyo kofia ya thamani yeye mwenyewe haitambui, akasema la yaarifuha illa almarla. Huyu mwenye amevaa hii kofia ama tagi la kifalme ama kofia ya kifalme crown, haoni thamani na value ya ile kofia isipokuwa yule mgonjwa aliyeko hospitalini.
Tembea saa hizi katika mahospitali, kuna watu wameacha, yani wamekatikiwa, ni watu na biashara zao, watu na familia zao, lakini ugonjwa na siha zao zimewapeleka wapi? Hospitalini. Kwa hivyo kujikuta wewe uko na afya yako, unapumua, unafanya mambo zako, ni moja katika neema za Mwenyezi Mungu. Bali Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata mkitaka kuzifanyia adi kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kufikia kilele. Kwa hivyo sisi, mimi na wewe, tuko katika hali ambayo kwamba ni siha, na tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupee afya katika huu mwaka mzima. Katika hutuba ama katika muhadhara wangu wa leo nimeugawanya sehemu labda sita, lakini sisi haitakuwa marefu sana. Mungu akitupea nafasi ikifika saa 2 kamili, kama itaenda sana na robo tumemaliza. Sehemu ya kwanza ni mukaddima, utangulizi wa muhadhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametaja tukio moja la muhimu ambalo kwamba ni moja katika matukio yaliyotokea katika mwezi huu wa Muharram. Na yako mengi ambayo kwamba yametokea, lakini hili ndio kama limegongwa vichwa vya habari kutoka mwanzo wa mwezi tulipoanza, watu wakumbushana kumbushana kama kumbukumbu za miaka iliyopita. Mwenyezi Mungu anatoa ama anaashiria mateso ambayo kwamba waliyapitia wana wa Israeli. Mwenyezi Mungu anasema katika Sura Bakara, wa idh najainakum min ali firauna, kumbukeni nyinyi wana wa Israeli tulipowaokoa kutokana na Firauni na majeshi yake. Tuliwaokoa kutoka kwa Firauni na majeshi yake. Kulikuwa na shida gani ya ziada? Mungu anasema yasumuna kumsu al-adhab. Firauni na majeshi yake walikuwa wakiwatesa nyinyi wana wa Israeli adhabu mbalimbali. Miongoni mwa adhabu Ibn Kathir ametaja baadhi, akasema wale wanaume walikuwa wanapewa kazi ya kwenda kuchunga wanyama, lakini hawana mshahara wa siku wala mwezi. Wanaume wale wenye kona nguvu nguvu wapewa kazi kwenda kulima mashamba huko, lakini hawana nini? Hawana pesa ya kulipwa. Wanawake wale walikuwa Banu Israeli wakiingizwa katika majumba ya wale kabineti ya Firauni na kwa Firauni mwenyewe, lakini hakuna mshahara, ni kama utumwa. So Mwenyezi Mungu hapa anasema kwamba yasumuna kumsu al-adhab, Firauni majeshi yake alikuwa akiwatesa nyinyi adhabu mbalimbali, adhabu mbaya mbaya zaidi. Lakini mbele akaitaja ile kubwa zaidi akasema yudhabihuna abnaakum. Moja katika adhabu ni kwamba walikuwa wakiwaua kwa kuwachinja hasa vijana wale ambao kwamba wanaozaliwa. Lengo la kuchinjwa, nafikiri Ustadh Kasim juzi alikuwa amezungumzia, ilikuwa Firauni ameota ndoto kwamba kuna moto ambao kwamba utakuja umewaka, ulikuwa una select, unaenda ukitambaa ukichoma majumba ya Kipti, wale makabila ya kina Kipti la Firauni, lakini ulikuwa unahepa majumba kina wale wana wa Israeli. Ndoto hii ikamtia wazimu sana, akatafuta moja katika wale wenye kutabiri ndoto akamuulizia yule bwana, akamwambia atakuja kuzaliwa mtoto katika wana wa Israeli, ataenda na huo ufalme wako. Hadithi hii ama ndoto hii imemtia wazimu, ndio akatoa ruhusa kwamba kila anayezaliwa mtoto wa kiume afanye nini? Achinjwe. Nafikiri Ustadh juzi ametuzungumzia kwa urefu, sitaki kurudia hapo. Kwa hivyo lengo la kuchinjwa hawa vijana ama wana wa Israeli wa kiume, hofu kubwa ni kwamba alikuwa yeye lengo lake ni kwamba baki katika madaraka, na ndio unaona mpaka saa hizi mtu akitaka pengine kutawala, ukisikia fulani pengine ameitwa kama pengine ni ameitwa ni governor ama amekuwa huku nyuma amenyanyasa wengi. Kuna wengine amewacha ni yoyote, kuna wengine wameuawa, kuna wengine wamefanya kila aina matatizo. Kusudi gani? Hata kuiteni yule ufalme wake. Kwa hivyo hii ilikuwa kutoka zamani. Kwa hivyo naye Firauni hapa alihofu kwamba atakuja kunyang'anywa ule ufalme wake, akatoa oda watu wafanye nini? Wachinjwe. Kwa kisa kirefu sana, wakaendelea kuchinjwa kwa miaka kadhaa, kuuawa. Wale watu wa kabineti ile ilikuwa ya Firauni, wakamwendea Firauni wakamwambia, bwana, hawa wana Israeli idadi yao population yake ikipungua, ukiendelea hivi kizazi cha wana Israeli kitakosekana kabisa. Sasa tufanye kitu gani? Firauni akatoa oda nyingine kwamba mwaka huu watu wakiuawa wanaume, mwaka mwingine afanye nini? Waachwe huru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia nafasi hiyo sasa kwamba yeye ndio Allamul Ghuyub, akajalia Nabii Allah Firaun na ndugu yake Harun wakazaliwa katika ule mwaka ambao kwamba ni wa kuachwa huru, hakuna mauaji. Na kwa kisa kirefu Firauni alilelewa katika nyumba ya Nabii Allah Musa. Lakini ni kawaida hata sasa tunapokuwa tumeishi hapa, Tuko na tabu za maisha, mwingine ako na tabu za magonjwa, kila aina ya tabu tuko nayo, na hiyo ndio desturi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu umezaliwa kwa mambo mawili, aidha kuwe katika hali ya majaribu furaha, siku nyingine kuwe katika hali ya dhiki. Lakini lako wewe ni jukumu lako kusubiri na kutaraji kwa Mwenyezi Mungu, kuna siku itakuja kupatikana faraja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza hii kisa, licha kwamba walikuwa wakiteswa, wale walikuwa lengo lao na makusudio yao ni kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa wamesalama na dini ya Mwenyezi Mungu iwe imesimama. Walivumilia kuvumilia. Sasa Alimamu Shafi katika shairi lake kuzungumza kwamba binadamu yote siku zote mtu anapata na matatizo, akatupea shairi lake hapa beti za kujaribu kutuongoza vipi tutakabiliana na matatizo ya dunia. Akasema dail ayyama tafalu matashau, wachana na masiku, wachana na dunia ifanye namna inavyotaka. Wewe lengo lako umeumbwa, tageti yako ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kukiwa kuna baridi kali, kukiwa kuna jua, hiyo isikushtue wewe tu, jua namna yenye utapambana na hizo vitu, lengo lako uachifu mambo yako unayotaka. Na hii dunia tafalu matashau, acha dunia ifanye namna inavyotaka. Uchumi imekuwa juu, imekuwa chini, si kazi yako. Watib nafsan idha hakama al-qallau, kuwa na husni dhani kwa Mwenyezi Mungu kwamba kuna siku moja nitatoka kwenye nini? Kwenye mwangaza. Fala takiza lihadithati layali, usipapatike kwa matukio ya dunia. Ati leo mara uchumi umepanda unaanza kupapatika, mara umegonjeka, yani katika kila mwaka unatokea kwa wewe Muislamu ni kheri. Ndio unaona katika moja katika zile nguzo za arkanul iman, nguzo ya sita tunaambia tunaamini kadar. Kheri na shaka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Qur'an Mungu atuambia kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Sema yeye Mtume Muhammad kuambia umati wako ya kwamba hakuna la kufikia tufikia sisi waumini, sawa sawa liwe la kheri ama la shari, isipokuwa kuna mpango wa nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hivyo fala takiza li hadithati layali, Imam Shafi atuambia usishtuke na matukio ya dunia. Fama li hawadithi dunia bakau, matatizo ya dunia hayaendelei milele. Kuna siku, kuna fiko yatakuja kufikia mwisho wake, na hapo utapata faraja ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hivyo wana wa Israeli walivumilia mateso ya Firauni, walichinjwa, wakafanyishwa kazi, kila aina tabu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilipoona sasa hawa wamefika pale mahali pa kuleta faraja ya Mwenyezi Mungu, ni wakati sasa Mwenyezi Mungu alimwambia Firauni, amemwambia Nabii Allah Musa achukue wale waliomwamini aondoke, aachane na kina Firauni na watu wake. Katika safari kwa kisa kirefu tuligusiwa juzi hapa, sasa kurudia tena hapo. Mwenyezi Mungu atuambia wa idh farakna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala firauna wa antum tandhuruna. Kumbukeni nyinyi wana wa Israeli pindi tulipoitenganisha bahari tukawagharikisha Firauni na watu wake, tukaokoa nyinyi na tukawagharikisha oye Firauni na watu wake, wa antum tandhuruna, huku nyinyi mkiwa mnafanya nini? Si story story hapana, mlikuwa mnajionea haswa live. Ni nini yalipatikana haya baada ya kwamba wale wana wa Israeli walikuwa na husni dhana na Mwenyezi Mungu kwamba kuna siku nuru ya Mwenyezi Mungu itatukugia. Hivyo hivyo pia wewe Muislamu, matatizo ya dunia sikusumbue sana. Vumilia ukitarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na subra, na baada ya subra kuna faraja. Qur'an Mungu atuambia am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum masatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqulu rasulu walladhina ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Am hasibtum, azungumzia wale waliopigana jihadi. Hivi mnadhania nyinyi Waislamu kwamba mtaingia katika pepo bila kupata misukosuko? Haijawafikia nyinyi yale mambo ambayo kwamba wengine walikuwa wamefikia misuko. Kuna watu masahaba walikuwa wamepoteza mabwana zao wanawake, wamebaki kuwa wajane, watoto wamewachwa kuwa ni mayatima. Ilifika paka wakati walikuwa wanauliza Mtume na wale walio pamoja, mata nasra, hii nusra ya Mwenyezi Mungu iko wapi? Tumesumbuliwa, tumeuawa, tukafanyiwa, hii nusra iko wapi? Ala inna nasra Allahi karibu, jueni na kufahamu ya kwamba nusra ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Na hii ndio kawaida. Ukijaribu kufungua biashara hii Umeteleza, umeanguka, yani mambo yako unaona hayafanyiki, kumbuka kuna nusura ya Mwenyezi Mungu iko wapi? Iko mbele yako. Ukikata tamaa ndio utakuwa umemalizika, lakini ukiwa na nia, ukitarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nusura ya Mwenyezi Mungu itakufikia na yeye siku moja utakuja kuhadithia kama habari. Lakini yote hayo lazima ukuwe na subra. Na ile hali ya kuvumilia matatizo na subra ni moja katika alama za muumini. Mtume atuambia katika hadithi, ajaban li amri almu'min. Mwenyezi Mtume anastaajabu sana kwa jambo maisha ya huyu muumini. Ina amrahu kullahu lahu khairi, mambo yake yote kwake ni khairi. Idha asabahu sarau shakara fakana khairi lahu, anapopata jambo lenye kumfurahisha anashukuru na kwake inakuwa ni nini? Ni khairi. Wa in asabatuhu dharau, lakini pia akipata mambo ambayo kwamba yenye kumpea stress, yenye kumletea matatizo, swabara fakana lahu khaira. Umeona? Akipata kumfurahisha anashukuru, kule kushukuru kunakuwa ni nini? Ni kheri kwa muslim, kwa muumini. Na pia vile vile anapata jambo lenye kumtia madhara, lenye kumtia makero, stress, anasubiri, na kule kusubiri inakuwa ni nini? Kwake ni kheri. Mbona kushukuru na kusubiri ni kheri kwa muumini? Naam, Qur'ani atuambia la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru kwa neema aliyowapatia nyinyi binadamu nitawazidishia. Kwa hivyo matatizo matunda leo ya kuja kusubiri ni kuzidishiwa neema. Sawa sawa. Na unapopata pengine jambo lenye kukusumbua, limekuletea makero, ukisubiri ukitaraji kwa Mwenyezi Mungu malipo, Mungu anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Malipo yenye kusubiri mbele Mwenyezi Mungu hayana malipo. Kwa hivyo muumini anapopata jambo la kumfurahisha anashukuru, inakuwa kule kushukuru kwake ni nini? Ni kheri. Na anapopata jambo ambalo kwamba lenye kumtatiza, lenye kumtia makero, kumtia majonzi, anasubiri, na kule kusubiri kinakuwa ni nini? Ni kwake ni kheri. Na hizi kushukuru na kusubiri ni alama mbili katika alama za wenye imani. Ukitaka kumjua mtu ako na imani, muangalie katika kusubiri na katika kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hata sisi matatizo tunayoyapitia tukishukuru, tukivumilia na kumsubiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atatuletea faraji. Sehemu ya pili ya hutuba yangu ya mawaidha ama muhadhara ni marahilu sawmi Ashura, misafara ama stage ya somo ya Ashura. Somo ya Ashura iko na tarehe kubwa katika dauri ya Uislamu. Katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha anasema, kana yaumu Ashura yaumun tasumuhu Quraishu fil jahiliya. Hii somo ya Ashura ilikuweko enzi za kabla ya Uislamu kuingia, wakati wa ujahilia, Wakureishi walikuwa wakifunga hii siku ya Ashura. Wakana sallallahu alaihi wasallam, vile vile mtume alipotumilizwa akawakuta wakifunga Makureshi, na akafanya nini? Akaifunga. Falamma kadima al-Madina, alipotoka hasa Maka kwenda Madina, swamahu, ameendelea kuifunga. Wa amara nasa bisiyami, na vile vile akaamrisha watu kuifunga hiyo siku. Kwa hivyo utakuta stage ya kwanza hapa ilifungwa na Makureshi kabla mtume kuzaliwa. Mtume alipozaliwa akawakuta Makureshi wakiifunga, na akafanya nini? Akaifunga kwa kufahamu umuhimu wake. Alipotoka Maka kwenda Madina akawapata, alipotoka Maka kwenda Madina akaendelea kufunga na akaamrisha watu wafanye nini? Waifunge. Falamma furidha Ramadhan, na alipofika Madina aliamrisha hasa watu waifunge kama njia ya faradhi. Kwa hivyo Saidina Umar katika riwaya yake alikuwa anasema tulikuwa tunafunga wanaume na wanawake mpaka watoto tulikuwa tunawalazimisha, ikifika wakati mtoto pengine ameona dhiki ya ile saumu, tunampea doli kumzubaisha kusudi afanye nini, asahau ile mazito ya saumu na ya njaa, aendelee na saumu yake. Lakini falama furla Ramadhanu, baada ya kufaradhiwa mwezi wa Ramadhani sasa Mtume amejalia saumu hii ni suna, akasema man shaa swamahu wa man shaa taraka, anayetaka anaendelea kufunga, ama kama hutaki anayetaka pia kwa nini anaweza kuacha. Kwa sababu gani? Sasa tulikuwa tunaiangalia kama ni faradhi, lakini saa hizi Mwenyezi Mungu atufaradhisha mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo hii yenyewe ilikuwa imetangulia, anayetaka atafunga, mwenye anaona hataweza kufunga afanye nini? Aache. Na hii safari yote kutoka kusoma Makureshi mpaka mtume mwenyewe kutoka Maka kuja mpaka Madina walikuwa wakifunga Ashura. Kwa hivyo Baada ya kufaradhishwa mwezi wa Ramadhani, Mtume akatoa oda nyingine, manshaa swama wa manshaa taraka, anayetaka aifunge na anayetaka fanya nini, aache kufunga. Hadithi mutafakun alaihi. Sasa step nyingine, riwaya Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema kadima nabiyu sallallahu alaihi wasallam al-Madina, Mtume aliingia katika mji wa Madina, faraali yahuda tasumu Ashura, aliwakuta Wayahudi nao pia kifanya nini? Wakifunga Ashura. Licha kwamba Wayahudi na Makureshi walikuwa kwa imani tofauti, lakini Wayahudi pia kuonyesha umuhimu wa siku ya Ashura pia walifanya nini? Walikuwa wakifunga. Mtume alipoona Wayahudi wanaifunga, fakala akauliza, ma hadha, hii saumu mnafunga nini? Mnafunga siku gani? Umuhimu wake ni nini? Mayahudi wakamjibu kwa urefu sana Mtume, wakamwambia yaumun salih, tunafunga hii siku kwa sababu ni siku njema. Wema wake wa hii siku, wakamwambia najallahu fihi Musa wa bani Israila min aduwihim, Mwenyezi Mungu, hii siku imekuwa ni njema, ni siku nzuri kwa sababu Mwenyezi Mungu aliokoa Musa na wana wa Israeli kutokana na adui yao Firauni. Fasamahu Musa, Musa mwenyewe alipofika hiyo siku alikuwa akifunga kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walipomjibu maneno haya, Mtume akabreak kidogo, alafu akataka akawaambia nahanu, akawaambia Mtume akasema ana ahaku bi Musa minkum. Katika riwaya nyingine nahanu ahaku wa aula bi Musa minkum, kama nyinyi mafunga hii siku ya Ashura, lengo lenu ni kumaka ile siku yenye Mwenyezi Mungu alikuwa amemwokoa Musa na wana wa Israeli kutokana na adui yao Firauni, basi mimi ama sisi Waislamu, hadi riwaya ya kwanza, ana ahako bi Musa minkum, mimi niko na haki zaidi na Musa kuliko nyinyi Wayahudi. Sawa sawa, riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili, nahanu ahako bi Musa minkum, sisi Waislamu tuko na haki zaidi na kwa Musa, nahanu ahako bi Musa, nahanu ahako wa aula bi Musa minkum, sisi tuko na haki zaidi na ni aula zaidi kwa Musa kuliko nyinyi Wayahudi. Fasamahu, Mtume akafunga na Wayahudi bado. Wa amara nas bisiyami, na vile vile ameamrisha watu waifunge. Hii ni stage ya tatu. Sasa kabla tujaenda stage ya nne, kuna hii kauli ya Mtume alisema ana ahaku bi Musa minkum, ama nahanu ahaku wa aula bi Musa minkum. Ni nini maana yake ama tafsiri yake amepeleka kitu gani? Kwanza kitu cha kwanza tunachopata katika hii lafzi ya Mtume, Nabii Allah Musa alayhi salam ndiye nabii ambaye kwamba aliyetuokoa na swala 50. Ukifuatia kisa cha Isra na Miraj, Musa yeye Mtume alikuwa anasema sikuacha kuwa baina ya Musa na Mtume na sikuacha kuwa baina ya Mwenyezi Mungu na Musa mpaka zikakatwa tano tano mpaka zikafika swala ngapi? Swala kutoka 50 zikafika swala ngapi? Swala tano. Kwa hivyo Mtume akumbuka ule wema wa Musa. Ingekuwa si Musa tunge swala tano saizi atupeleka mbio, 50 ingeweka vipi? Kwa hivyo kukumbuka ule wema, Mtume awaambia wale wa Mayahudi, nahanu ama ana ahakku bi Musa minkum, basi mimi niko na haki kwa Musa kuliko. Akikumbuka wema aliofanywa na nani? Waswahili watuambia wema hauozi, sio? Lafzi hiyo hiyo bado pointi ya pili, anal ahyaa yantafiuna bil amwat kama anal amwata yantafiuna bil ahya. Watu walioko ama waliokufa ama watu walioko hai, sorry, wananufaika na watu waliokufa. Yani watu walioko hai wananufaika na maiti kama vile maiti wananufaika na watu walioko hai. Nafikiri hapa kidogo kutakuwa na tashwishi. Zamani kulikuwa kwa tashwishi, lakini siku hizi zimeingia elimu za diploma na hizo zingine, ikawa maiti akikufa ifanya nini, imemalizika. Lakini jinsi kwamba namna venye wewe ulioko hai unamnufaisha aliyekufa, aliyoko hai pia Mwenyezi Mungu hajamfungia mlango, yeye pia atakunufaisha wewe ulioko hai. Kwa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ameizungumzia Imam Suyuti, labda kama katika kitabu chake cha Jamiul Kabir, kama pengine hicho kitabu hakipatikani, shekhe wetu mwenye baba Ahmad Badawi aligusia hiyo hadithi katika kitabu chake cha na Nususi Swariha. Alizungumza Mtume anasema Aliwaambia maswahaba, hayati khairul lakum wa mamati, hayati khairul lakum, kuwa uhai wangu mimi kwenu nyinyi maswahaba ama wenye umati wangu ni bora kwenu nyinyi. Kwa sababu gani? Tuhadithu lakum, tuhadithuna hadithu lakum, nikiwa niko hai tunaonekana physical tunazungumza, kumetokea shida, maswahaba wanafikia mtume wanazungumza, wanatatua matatizo kwa wanaonekana, wanaonana. Lakini fa idha ana mitu, napofariki ama napoondoka duniani nimekufa, kana wafati khairan lakum, vile vile kifo changu kwenu nyinyi ni heri kwenu nyinyi. Uhai wa mtume kwa masahaba ni heri kwetu sisi, na vile vile kifo cha mtume kwetu sisi ni nini? Ni heri. Mtume akaeleza akasema, turalu alayya amalakum, mnapokuwa kaburini, amali zenu, matendo yenu, maisha yenu yapelekea wapi? Naonyesha umati wangu saa hizi zaka mashallah, Ramadhani wako sawa. Nikiona hiyo hamitullaha, namshukuru Mwenyezi Mungu akiwa wapi? Kaburini. Fa in kana ghaira dhalika, lakini nikiona fa in raaitu sharan, nikiona mambo tabia mko nayo, matendo yenu pengine si yale nimewacha nayo, hali yenu si mzuri katika toa, istaghfartu lakum, na waombea msamaha. Akiwa wapi? Akiwa kaburini. Na Nabii Allah Musa siku hiyo ndio waambie mwenye mtume, enda kwa Mwenyezi Mungu muombe takhfif ya hii swala 50, alikuwa amekufa. Leo ukizungumza haya maneno utaambia huyu bwana ni khurafi, huyu bwana ni wale jamaa, sawa sawa. Lakini kwa nasi ya Qur'ani na hadithi ziko nyingi, maiti anamnufaisha aliyoko hai kwa maombi. Istishhadi ni gani? Ni hiyo swala 50. Mtume anatuambia sikuacha kwenda katika baina ya Mwenyezi Mungu na Musa mpaka zikafika ngapi? Swala 5 kutoka kwenye nani? Kwa hivyo Mtume alipowaambia Wayahudi kwamba ana ahaku bi Musa minkum, anakumbuka wema aliotendewa na nani? Na Nabii Allah nani? Musa. Na jambo lingine pia, kuna connection kati ya walioko hai na wale waliokufa. Ile kuona kwamba mtume aliona ule wema, kuna connection kati ya walioko hai na leo ukitembea pale kaburini kiao, ukianza kuweka soma kul huwallahu zako kuwatetea wale maiti, jamaa wanakuombea huyu bwana ameenda kuabudu nini makaburi. Si kweli. Wacha mtu aliyosoma, hata mwendo azimu mlevi haiwezi enda kwenda hako tayari kwenda kuabudu kaburi. Je, mtu aliyesoma, mtu na akili zake? Kwa hivyo ni imani, ni itikadi ambayo kwa hivyo mtume alipoona ule wema akawaambia Wayahudi, nahanu ahaku wa aula bi Musa minkum, sisi kama nyinyi Wayahudi hamna uhusiano wote na nani na Musa, mnafunga kumsherekea ama kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu tuko na haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Aliposema haya maneno, mtume akaifunga hiyo siku. Walipokuwa wakiendelea kufunga hiyo siku gani ya Ashura, Makureshi huko wanafunga, Wayahudi walikuwa wakifunga, mtume pia na watu wake walikuwa wakifunga. Ikakuja tashwishi kidogo hapo katika baadhi ya riwaya ama katika hisia za baba makureba maswahaba walimkujia mtume kumlalamikia, sisi hawa na hawa jamaa itakuwa tuna difa katika imani na itikadi na akida, tunafunga siku moja. Mtume alipo katika hiyo sasa, ilipofika hapo mahali walipomwambia hayo kwa sababu hii hadithi amepokea Musa al-Ashari anasema kana yaumu Ashura tuadhimuhu al-yahudu wa tatakhidhuhu idan. Siku ya Mayahudi ya Ashura ilikuwa ni siku ambayo kwamba Wayahudi walikuwa wakiadhimishwa. Na sasa kama ilikuwa ni idi yao, ni siku yao idi, sisi tukawa vipi? Mtume aliwaambia sumuhu antum, endeleeni kuifunga hiyo siku. Waliendelea kufunga, lakini katika roho zao kulikuwa kuna wako na ile tashwishi, tunafunga hawa nao wanafanya nini? Katika nia yao ilikuwa wataka kuona kwamba kuna tofauti kati ya Waislamu na wale wengine. Mtume alipoona wale maswahaba kuna kitu kimewaingia katika hiyo hali, Mtume akawaambia idha kana al-amul muqbil, Mungu akiniweka hai mpaka mwakani. Riwaya ya kwanza. Katika riwaya ya pili Mtume anasema in bakitu ila al-qabil, nikibakia mpaka mwakani la asumana tasi, nitafunga pia siku ya tisa.
Ni nini lengo hapa? Ni kutofautisha kati ya ibada za Waislamu na ibada za watu wengine. Sasa hapa pia katika hii neno ibakita ila kabil, nikibaki paka mwakani, pia hapa kuna maneno. Maneno yenyewe ni haya. Mtume katika kutufundisha Waislamu kufanya ibada kuna kitu kinaitwa nia. Masala ya nini? Ya nia hii pia kuna tashwishi. Alimamu Shafii katika kitabu chake Safinatun Naja mlango wa nia amesema aniyatun kasdu shay wa shay kasdu shay'in makrunan bifilihi. Mtu kuweka nia ni kukusudia kitu akikutanisha na kile kitendo chake. Nataka kuswali na swali, nataka kufunga nina, ndio maana ya nini ya nia. Lakini Imam Shafi akasema wa mahaluha alqalbu, mahali pa nia hasa ni wapi? Ni kwenye moyo wa mtu. Lakini akamalizia akasema watalafudhu biha sunna, kule kuitamkania ni sunna. Haya ni maneno yazungumzwa na Imam Shafi kitabu chake Safinatun Naja. Wasomi wa enzi hizi ama wa zama hizi wakakuja na fikira nyingine, watuambie watalafudhu biha bida, kuitamka nia ni nini? Ni bida. Sasa kati ya wasomi wa siku hizi na Imam Shafi nani ni nani? Imam Shafi anasema watalafudhu biha sunna, wengine watuambia watalafudhu biha bida, kuitamka sunna ni bida. Wasomi wetu Imam Shafi atuambia watalafudhu biha sunna, kuitamka ni sunna. Hii sunna ya Imam Shafi alitoa, ategemea wapi? Hapa ndio anategemea kwamba ni sunna, kwa sababu Mtume amesema nikiishi mpaka mwakani. Kwa sababu unaona imetatashwishi kati ya Waislamu na Wayahudi, tunafunga siku moja, akasema la ibakitu ila kabili la asumana tasi, nikibaki nikibarikiwa kufika mpaka mwakani nitafunga siku ya 9. Mtume hapa ametamka, hakutamka? Kwa hivyo kauli ya Imam Shafi kusema talafu biha sunna, alikuwa anategemea hadithi hii kwa talafu biha sunna. Hapa Mtume amesema ameitamka ile nia. Kwa hivyo kutamka nia si makosa kama alivyotuzungumzia Imam Shafi katika kitabu chake, tunamwamini ni fakihi na pia ni muhadith, anategemea nasi kutoka kwa Qur'an na vile vile hadithi. Kwa hivyo hapo alipotamka hivyo Mtume alipozungumza hayo maneno hakufika mwakani, Mtume akaaga. Kwa hivyo ikabaki Mtume amefunga Ashura, lakini Tasua hakufunga. Sasa alipofariki Mtume, ulipofika huo mwaka, bale wafuasi wake sasa walitekeleza nia ya nani? Ya Mtume. Kwa hivyo walifanya nini? Walifunga siku ya 9 na siku ya 10. Umeona? Kwa hivyo Mtume mwenyewe aliweka nia ya kufunga Tasua siku ya 9, hakufunga, amefariki. Lakini baada ya kuondoka maswahaba alikamilisha ile nia yake. Sasa tofauti kati ya nia na hii ni kitu gani? Kuna kitu kinaitwa azma na nia. Azma na nia ni kitu kimoja, tofauti ni hiyo muda. Nia mtu anatamka na kusudia, anatamka na saa hiyo hiyo anafanya nini? Anafuatisha. Lakini nia hii mtu akiweka, akikusudia, akitamka, lakini ikavuta muda, inaitwa azma kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo ile ilikuwa ni azma na pia ndio nia nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume ameweka nia yake, hakuweza kufunga hiyo siku hiyo Tasua, akaaga. Lakini ulipo mwaka uliofuatia maswahaba wakaweza kutekeleza ile nia ya Mtume, wakafunga siku ya 9 ambapo ni Tasua na vile vile Ashura. Hii ndio summary ya ama tarehe ya hii ya saumu ya Ashura. Na namna ya kuifunga, sehemu ya mwisho ya hutuba yangu, bado sehemu ya pili ya mwisho, kaifiyatu saumu ya Ashura, namna ama fashion ya kuifunga hii saumu ya Ashura inafunga vipi? Dhakara ulamau saumahu ala thalathi kaifiyati, wae wanazuoni wameonyesha, wametaja fashion tatu za kuifunga ama aina tatu za kuifunga hii somo ya Ashura. So aina ya kwanza somu thalathati ayami, kufunga siku tatu. Gani? Funga siku ya 9 Wal ashir, na vile vile na siku ya wal ashiri wal hadi ashara, kufunga siku ya 9, siku ya 10 na siku ya 10 na inawezekana, ni moja katika sunna. Na kwa sababu gani? Kuna hadithi huko nyuma Mtume anasema hakuna ibada ya kufunga ya somu ambayo kwamba ni bora zaidi baada ya Ramadhani isipokuwa mwezi huu wa Muharram. Kwa hivyo ukiweza kufunga mwezi mzima ni sawa, ukiweza kufunga Alhamisi na Jumaa na Jumatano na Alhamisi pia ni nini? Kwa hivyo kwa hadithi ya Mtume hiyo tunaweza kufunga siku ya 9 iko sawa, utaweza kufunga siku ya 10 Ashura ni sawa na 11 iko sawa. Aina ya pili ya kuifunga pia Ashura, unaweza kuifunga siku mbili, siku ya 9 na siku gani ya 10, ambapo kwamba hii ndio hasa ya Mtume alikuwa ametarajia. Utakuwa umepata suna ya Mtume na vile vile utakuwa umepata ile suna ambayo kwamba ni ya kawaida. Na kama pengine hukuweza kufunga hiyo siku ya 9, 10 na 11, hukuweza pengine kufunga pengine siku ya 9, basi hata hiyo Ashura usikose, pia utakuwa umepata nini? Umepata. Kwa hivyo unaweza kufunga siku tatu, siku ya 9, 10 na 11, ama unaweza kufunga siku ya 9 na siku ya 10, inawezekana. Kama hukuweza pengine, labda pengine hali yako ni kama zetu sisi, kutosheka tena ile siku ya 10 pia utakuwa hujakosa nini? Hujakosa sunna. Na Mtume katika Qur'ani Mungu atuambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yale mambo Mwenyezi Mungu Mtume alikuwa amewaletea ambapo sasa ni sunna, fakhudhuhu, chukueni. Wama nahakum anhu, yale mambo alikuwa amewakataza mwachana. Kwa hivyo utakuta hii, ukifanya haya mambo utakuwa umefuata sunna na utapata malipo ya nini? Ya sunna ambayo kwamba ni sunna ya Ashura. Tuingie sehemu ya mwisho. Nimesema sitakuwa mrefu sana, hata haiti yangu si mrefu sana ukikompea na wale waliotangulia. Mimi labda sitaki kuzungumzia, lakini ukiangalia haiti waliotangulia na mimi labda pengine mimi mdogo zaidi, so pia mambo yatakuwa mafupi kulingana na haiti yangu. Fadhila tu saumu ya Ashura, fadhila ama faida za kufunga siku ya Ashura. Hadithi ya kwanza, annahu, siku hii ya Ashura, Mtume ya saumu ya Ashura, annahu afdalu saumi baada Ramadhani, siku kufunga saumu ya Ashura ni saumu bora zaidi baada ya mwezi wa Ramadhani. Alipokea Abi Hurairah radhiallahu anhu anasema, suila nabii, Mtume ameulizwa sallallahu alaihi wasallam, ayu salatu afdalu baada al-maktuba, ni swala gani ambayo ni bora zaidi baada ya swala ya faradhi? Mtume akasema, as-salatu fi jawfi laili, ni swala wakati wa usiku, yani qiyam laili na zinginezo. Akaulizwa tena, thumma ayu siyam, kisha ni saumu gani afdalu baada Ramadhani, saumu bora zaidi baada ya Ramadhani? Mtume akaambia, shahrullahi alladhi tad'unahu Muharram, saumu bora zaidi baada ya Ramadhani ni saumu ya mwezi ambao kwamba wanaofahamia kama mwezi wa nini, wa Muharram. Kwa hivyo ukiweza kufunga mwezi mzima ni sawa, hukuweza kufunga siku moja moja pia Alhamisi na Ijumaa pia ni sawa, haukuweza kufunga zile siku ambazo kama wanazuoni wanafanya nini wanatuelezea, utakuwa hujafanya jambo la makosa. Hadithi ya pili nikimalizia, anasoma Ashura kafaratu sanatil madhiya, somo ya Ashura inakuwa sababu ya mtu kufutiwa dhambi zake mwaka uliopita. Madhambi yale madogo madogo Mwenyezi Mungu anafanya nini? Kwa sababu tunaamini katika Uislamu kuna madhambi ambayo kwamba inaitwa kabairi na kuna mengine ambayo kwamba ni sasa yale madogo madogo, ukifunga hii si somo ya Ashura inakuwa ni sababu yako kufutiwa dhambi. Kwa hivyo hizi hadithi tu mbili ndio zinatukamilishia maudhui yetu ya leo ya fadhila ya somo ya Ashura. La msingi tu, tuko na tabia, ukimwona mtu anafanya mambo leta dalili, haikuthubutu. Sawa sawa, tusigurike na hayo mambo. Kile kitu unakiona kwamba hiki kwako wewe kinakufaa, umeamini wewe kwamba hii iko sawa, asikubabaishe na mtu yoyote. Sawa sawa, amesoma Maka, amesoma Madina, hata kama amesoma pengine kwa maadamu imekuja hadithi kwamba kuna hili liko, sisi ni kawaida kufanya nini? Kufanya. Siku hizi kumekuwa na mambo mengi, kila mmoja akona lake. Maona wengine wamesoma hata mambo yanaeleweka, mwingine hata tu kusikia ile neno ili bida ni kitu gani hajui, lakini atakwambia ile hali halifai. Kwa hivyo, na moja katika baadhi ya mambo ambayo kwamba pia watu waanza kuitetea mambo ni hii saumu ya mwezi gani? Oh, hii saumu ilikuwa imekuwa, lakini hizi ndio hadithi ambazo kwamba watu walikuwa wanazitegemea. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kwa haya mengi na machache, Nimetanguliza kusema kwamba wote waliotangulia kuongea ni warefu kielimu kuniliko, ni warefu kihaiti kuniliko, hata pia kimwili ni waono kuniliko. Mimi hii ndio kadiri Mwenyezi Mungu amenikadiria. Kama nimepata fabiha wa neema, na kama nimekosa basi hii ni taksiri yangu. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imekuja hadithi kwamba saumu ya Ashura ilikuwa Makureshi wakiifunga hata kabla ya Uislamu. Walikuwa wanafunga kwa malengo gani na nia yao ilikuwa ni nini? Taban, mtu huwezi kukifanya kitu kama huna sababu nacho. Kwa sababu hata yule mlevi anapokunywa pombe anakuambia nimetoa loko, sawa sawa. Mtu akishikisha pia anakuambia nimefanya nini? Nimeondosha stress, sawa sawa. Kwa hivyo hata hawa wenye kufunga hii somo yao pia walipata tarehe ya hii somo. Na unaona jawabu hilo ulikuwa unaniuliza limekuja katika hadithi hii, ilikuwa ya Ibn Abbas kama sitakosea. Mtume alipoingia katika mji wa Madina akawakuta Wayahudi walikuwa wakifunga, akawauliza mnafunga nini? Walimwambia tunafunga hii siku ni siku njema. Siku gani wema? Ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alimwokoa Musa na Magei na wana wa Israeli, akaangamiza nani? Adui yao. Musa mwenyewe alifunga. Kwa hivyo hiyo jawabu tu la hawa Wayahudi pia ndio lilipelekea wale wengine pia kuifunga. Walikuwa wanajua umuhimu wa hiyo siku, wanashughulisha kwamba walikuwa hawana, wako na imani tofauti, lakini walikuwa wanaona umuhimu kwamba Mwenyezi Mungu alimwokoa Musa na dhuluma za nani, za Firauni, wakafunga kwa ajili ya kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Nafikiri nimekujibu. Nikiongezea, kuna tabia imezuka saa hizi. Hawa watu kama tuna mara nyingi inatokea kati ya ufungo sita, na sizungumzi kwa sababu kwa sababu ya Maulidi tutazungumza. Hawa watu wanazunguka barabarani kama wanavyozunguka wale watu sio wa nini wa sawa sawa, kuna hali kama hiyo. Ibada haiwezi kuharamishwa kwa sababu ya tabia ya mtu. Mfano, tumewekewa ibada ya adhana ya alfajiri. Adhana lengo lake ni kutanabisha watu kuja katika msikiti, sawa sawa. Kuna mwingine pia alienda kwa bibi ya wenyewe akamwambia, bwana, ukisikia adhana ya kwanza niamshe mimi nifanye nini? Niondoke, sawa sawa. Swali linakuja, tuharamishe adhana, tuharamishe kile kitendo? Katika usuli fiqh kuna topic inasema al-umuru bimakasidi, kila kitu kiko na malengo yake. Kwa hivyo hatuwezi kuharamisha adhana kwa sababu ati fulani ameitumia kuhepa asipatikane kwenye zina. So adhana inabaki kuwa pale pale ni adhana, na hiki kitendo cha zina kinabaki kuwa ni nini? Ni haramu. Jambo lingine lenye tuna experience wote hapa, tukifungua msikiti hapa tukiadhiri tunasema haya swala, haya fala, sawa sawa. Haya kubali kuswali, kubali kuja kufaulu, si hivyo? Kuna wengine wanakuja kufaulu katika swala wafutiwe dhambi, kuna wengine wanakuja kuiba viatu za msikiti za watu waumini. Tufunge msikiti, tuwashtumu walevi wawezi. Kitendo cha wizi ni kitendo ambacho kwamba hakifai. Kile kitendo chako cha wizi hakiwezi kusababisha sisi tufunge msikiti kwa sababu kuna nini? Kuna wizi msikiti. Kwa hivyo licha kwamba wale watu walikuwa imani yao ni tofauti, lakini lengo lao walikuwa ni kushukuru nani? Mwenyezi Mungu. Mtume asingeweza kupinga ile ibada kwamba kuharamisha ile ibada. Ndio maana alipokuja kwa kuta Makureshi wakifunga, yeye pia akajiunga na wao wakafunga, kwa sababu malengo ya mtume na wale wengine ni mamo wote ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba alimuokoa nani? Musa, na akangamiza nani? Farao. Nafikiri nimeeleweka. Sawa, inshallah.
Sasa naulizaje Ustadh?
Naam.
Na swali moja. Musa aliokolewa mwezi huu wa nini wa Julai? Ama aliondoa watoto wana wa Israeli akawatoa huko, ndio aliwaokoa mwezi huu wa Julai?
Naam. Katika tarehe 10, kabla sijakosea, labda kesho, hili tukio la Mwenyezi Mungu kuokoa wana wa Israeli na Musa lilitokea siku hiyo. Na walipokuwa wakiokolewa katika harakati ya kukimbia, ukifuatilia story kwenye Qur'ani, walipofika mahali huko nyuma majeshi ya Firauni wanakuja mbio mbio, walipofika hapo mahali kuna bahari. Wana wa Israeli walimwambia Musa, inna la mudrakuna, katika Qur'ani, sisi leo tumepatikana, hatuna design. Musa akakataa akamwambia, kalla inna ma'iya rabbi sayahadini. Sawa sawa. Hizo fikra mnazokuja nazo hapana, si bado mimi niko na imani Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atatoa njia. Ile imani ya Musa na kumtarajia Mwenyezi Mungu kwamba kuna mazuri ama kuna nuru gizani, Mungu alimwambia hiyo si fimbo yako, piga nini? Piga bahari. Sawa sawa.
Ikawa kule kupiga bahari Mungu akatoa ile njia. Ndio niona hapa Mungu, Mtume wa Mungu anasema wa idh farakna bikumul bahra fa anjainakum. Hii kitendo kinafanyika wakiwa Musa na watu wake wako pamoja. Walipovuka ile bahari, Mwenyezi Mungu akaikata bahari, wale wengine wakaghariki, Musa akafanya nini? Kwa hivyo waliokoka wakiwa katika hali safari ya kutoroka dhuluma na kukimbia ile majeshi ya Firauni.
Kwa hivyo ilikuwa mwezi wa Muharram.
Si Julai, Muharram.
Ilikuwa ni mwezi huu wa Muharram. Ni mwezi huu wa Muharram. Haya, nitarudia tena. Qur'an Mungu atuambia inna iddata shuhuri indallahi 12 shahran fi kitabillahi yauma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun. Hii miezi Mungu anaitungua katika Qur'ani si Januari na Februari. Takateleke ni ile miezi ambayo kwamba ni tunafanyia ibada kina Muharram, Safar. Kwa hivyo swali lako mzee nafikiri nimekujibu. Mwezi aliokolewa Musa na wana wa Israeli ni tarehe 10 katika mwezi wa Muharram. Nimeeleweka? Na ndio maana ikaitwa saumu ya Ashura. Ashura asili yake ilikuwa ni ashara 10. Sasa ile saumu ya hiyo Ashura ikaitwa saumu ya kufunga siku ya 10 waliokolewa Musa na wana wa Israeli ikaitwa Ashura kwa sababu imetokea siku ya tarehe 10 katika mwezi wa Muharram. Nafikiri nimefahamika.
Ustadhi, mimi niko na swali moja. Mtume alifunga Ashura, alafu akaweka azma, Mwenyezi Mungu akinifikisha mwakani nitafunga Tasua na Ashura. Mwenyezi Mungu hakumpatia hiyo uwezo wa kufika.
Uwezo.
So sunna ni kufunga Ashura ama Tasua na Ashura, kwa sababu wale wenye kusema wanafunga hao Ashura wanafuata Mtume direct, kwa sababu Mtume alifunga Ashura aliposema Mwenyezi Mungu akinifikisha mwakani nitafunga Tasua na Ashura, na hakufika. So hapa kuna watu pia wanasema hii kufunga Tasua na Ashura ni bid'a.
Tasua, nafikiri nitarudia tena.
Ndio.
Mtume alipoona kuna tashwishi, maswahaba ni kama hawako comfortable na kufunga na Bakuru na Wayahudi, wakaambia hii siku ya Ashura pia ni siku wa Mayahudi ama Wakureshi walikuwa wakiadhimi, kwao ni kama siku ya Idi. Sawa sawa. Mtume akasema kwamba nikibakia mpaka mwakani nitaifunga siku gani? Kwa hivyo kulingana na nia Mtume hapa, kama angebaki mpaka mwakani angefanya nini? Kwa hivyo bado ni sunna, hata kama hakufunga Mtume hizo amefariki, lakini lengo lake ilikuwa kama Mungu ambakisha hai mpaka mwakani, ilikuwa ni lengo lake. Na Mtume atuambia ina malamalu biniyati, amali hii inategemea, hata uweza kutia nia ufanye kitu fulani, lakini ukagonjeka hapa katikati, ile nia yako Mwenyezi Mungu anafanya na kulipa. Katika hii Mtume atuambia niyatul mu'min khairu min amalihi, nia ya mu'min bora kuliko matendo. Kwa hivyo bado ni suna, hata kama pengine Mtume hakuifunga, lakini ilikuwa nia yake, kama angebaki mpaka mwakani hii kuifunga bado itabaki kuwa ni suna. Kwa hivyo atakayekufunga Tasua pia wao kwenye suna inshallah. Nitarudia tena. Tukiangalia historia ya haji, tutoke kwenye somo sasa. Hija ilikuwa kabla ya Uislamu. Sawa sawa. Lengo la Makureshi kuhiji ni kitu gani? Wanajua kwamba hapa ndio kwenye chipuko la imani. Sawa sawa. Isipokuwa tu hija yao, baadhi ya zile nguzo zilikuwa zikifanyika ndivyo namna wanavyotaka. Na tuko na kasumba wanasema Uislamu umekuja kutoa mila. Hii kauli si sahihi. Sawa sawa. Uislamu haujakuja kutoa mila, umekuja kutoa mila zilizogongana na sheria ya nani? Ya Mungu. Sawa sawa. Ukifuatilia historia ya haji, Makureshi walikuwa wakifanya ile tawaf uchi. Sawa sawa. Lakini baada ya Mtume kuja ikarekebishwa ile ibada. Sawa sawa. Baada ya kurekebisha ilipoonekana sasa imeingia katika maadili yenye Mungu anataka, ikateremka al-yawma akmaltu lakum dinakum. Umeona? Sasa tukisema kama Uislamu kuja kutoa mila, basi hata hija isinye. Tumeelewana? Ilikuwa si mila si ya Uislamu, ilikuwa ni ada yao ni tradition yao hata kabla ya Uislamu. Vile vile saa hizi kama umeshawahi kukaa na Waborana, na sijawataja kwa ubaya. Waborana wako na suna yao wanaita wahlal. Sawa sawa. Ni nini wahlal? Mtoto anapozaliwa wa kiume anachinjwa mbuzi ngapi? 2. Sawa sawa. Hiyo siku ya kukula hiyo nyama ndio wanakatwa nywele, sawa sawa. Kuna mambo mengi yanafanyika hapo, watu wanapika, wanakula, wanapeana gida siku hiyo. Sawa sawa. Na vile vile msichana anamchinjia.
Hii ilikuwa hata kabla ya kuwa Uislamu, hata wale wako Marsabit, si kuna wao Catholic pia huko. Hii mila wana observe, si ni kweli? Sasa ukiangalia hii mila ilikuwa si Uislamu. Lakini ukijaribu kufanya comparison kati ya hii wala ina hakika iko tofauti. Sasa hatuwezi kuambia hii ni mila yenu ni haramu, tutawaambia hapa mmefanya kidogo kinyume, rekebisheni hii ikuwe nini? Ikuwe sunna. Tumefahamiana jamani? Kwa hivyo hata kama ilikuwa Wakureshi na wale Wayahudi walikuwa wakifunga kwa ada zao za kiza sawa sawa, maadamu haijahalifu sheria ya Mungu, imekarabatiwa, imekuwa ni nini? Ni ibada. Lakini tu Mwenyezi Mtume alipoona Makureshi hako comfortable, aliwaambia nikibakia mpaka mwakani nitafunga siku ya 9 na nini na kwa khalifu wale nini? Wale Wayahudi. Nafikiri nimeeleweka inshallah. Mwenyezi Mungu tufahamishe. Inshallah. Laina innaka antal rahim. Allahumma jamilna bil afiyati wa salama wa akikna bit taqwa wal istiqama wa ajna mujibatina dama. Allahumma inna nas'aluka fahma nabiyyin wa hifdhal mursalin wa aghnina bil ilmi wa zayyana bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Fali subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil.